Unataka kufanya nini Evelyn? Unataka kunikumbatia? Kama ulilijua thamani la kumbatio langu, kwa nini uliamua kunidhalilisha? Yaani ukaamua kutoka kimapenzi na mwanafunzi ambaye nilikuwa namfundisha shuleni kwangu. Never happen. Labda nikujulishe kitu kimoja Evelyn. Kwa sasa nina mwanamke. Nimeshaoa. Ananipenda na mimi ninampenda. Acha mazoea. Popote ukiniona, acha shobo. Usishoboke. Matayo wewe.
Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake ukamuacha, eti urudi kwake tena, huwezi kumpata.
Frankie.
It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Sasa huko naso unakoelekea ni unakwenda kunikwaza. Kwa nini nisikize maneno ya watu wengine wasionifahamu? Eh? Mimi ndio nayejua maisha yangu. Wewe unasikiza maneno ya watu wengine kwa nini? Na mimi ndio niliyekufuata na nikakwambia nakupenda. Ni nani aliyekuambia kwamba mimi nakudanganya ili nikupate? Mimi ninakupenda kweli Nasra. Hebu naomba unielewe.
Licha ya wewe kunidanganya Kundavi, huo ufupi wako huo ndio mimi kikwazo changu kikubwa. Hivi unafikiri mimi nitakutambulishaje nyumbani? Eh? Nitakutambulishaje kwa marafiki zangu? Eh? Wewe unachukulia kirahisi rahisi tu.
Nasra, subiri nikwambie. Marafiki zako hao unaonea aibu, lakini baadaye utakula matunda mazuri na utaheshimika tu, kwa sababu mimi sina pesa. Mimi nina pesa na maisha mazuri. Nionee huruma Nasra, mimi nakupenda. Achana na marafiki zako wanaosema sijui hivi na hivi na hivi. Watakuja kukuheshimu tu wewe, kwa sababu mimi nina pesa Nasra, nina pesa. Mwe nikubalie tu mimi niwe wako.
Aha, ila naomba uniahidi kitu kimoja tu. Hayo maneno ambayo wanazungumza marafiki zangu yasiwe ya kweli. Kama yakiwa ya kweli, nakwambia tena, kama yakiwa ya kweli, mimi na wewe ndo mwisho. Na sitaki wewe unakuja unanipigia magoti hivi. Sitaki.
Sawa, asante. Nimekuelewa.
Ila kwa vile umeniaminisha, hapo nimekubali.
Wow, Nasra, kweli umenikubali mimi?
Ndio.
Kweli kabisa. Ah! Asante sana. Nafurahi kwa kweli. Nafurahi sana Nasra.
Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Sikiza mwanangu, nikwambie mwanangu. Mimi mtoto ndo kashanielewa yani. Chope wangu ndo kasha fall in love yani kwa mwana yani. Sijui unaelewa?
Ah, Kundavi huyo.
Eh, mwanangu, yani ndo Kundavi mimi kubwa babodi na nilikwambia.
Eh.
Yani mtoto lazima atulie kwangu, si nilikuahidi?
Ah, ndio.
Sasa mwanangu mtoto tayari kashaanza kuingia kwenye line mwanangu. Inabidi sasa ni behave nini yani unajua zile ni zile pigo sasa za kuanza kubadilika nini anze kutupia yani mambo ya osela osela nipotezee yani mwanangu. Sijui umenipata hapo?
Kwa mwanangu ndo natukataa hivi au sio?
Mimi nakukataa vipi mwanangu?
Oh, kwa mwanangu wewe demu anakubadilisha ile. Anakubadilisha tabia demu tu yani mwanangu, afu unakataa usela au sio?
Mwanangu mimi namba bado nitabaki kuwa namba. Sema kwa sasa hivi inabidi nitulie kidogo maana mama mtu kashanielewa babu.
Oh, sio hizo babu unajua. Afu huyo demu amekukuta pia upo katika usela. Afu unaposema uchenji usela mwanangu sisi inakuwa sio mwanangu. Yaani hapo natuvua nguo au ni yani ujue.
Nisikilize damu yangu. Nyie familia yangu na mimi bado namba yenu. Sijui umenielewa? Mimi siku moja moja nitakuwa naibuka maskani kama hivi nini hai kama vyote, yani fresh yani.
Sio kweli mwanangu, wewe sio mwana. Kama una mind sasa hivi tu hapo demu tuko kupenda umesha left kwenye usela ndo nini sasa? Kwa mimi mwanangu kama vipi ujikatae tu.
Enoki, sio hivyo mwanangu. Oa Enoki. Oa namba. Mimi bado chafu yenu tu mwanangu, mimi ndo nimeshapata. Mimi wa kwenu na mimi nitakuwa wa kwake tu manzi babu.
Mtaachana tu, mtaachana.
Ah.
Sasa mambo gani haya eti niache usela sijui na nini ndio kwenye usela yani mimi siwezi, mimi nimeshapata mtoto, nimehangaika naye kitambo kupata. Siwezi nikakubali sasa kurudi nyuma, haiwezekani. Naacha usela, nazuga, namchukua mtoto, maisha mengine yanaendelea, yani baridi.
Sikiliza sasa mke wangu. Wewe nunua, mimi acha niwahi.
Sawa mume wangu, lakini huko unakoenda usichelewe. Leo Jumamosi ujue.
Ah, si nimekwambia naenda kusaini tu afu narudi.
Lakini mume wangu, huko unakoenda, tambua mke wako anakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Hata mimi nakupenda. Na ndio maana najitahidi kuwa na wewe bega kwa bega. Sitaki unune, okay?
Sawa mume wangu, usichelewe bana.
Sichelewi. I love you.
I love you too.
Bye.
Aya, bye.
Yeah.
Da.
Aya mapenzi,
Yale mapenzi anamuonyesha yule mwanamke ndio mapenzi alikuwa ananionyesha mimi Frenki. Hapana, sikubali.
haya mapenzi yanakosesha amani kabisa. Unempenda kupendi, kweli anaumiza.
Mtoto, nakuomba mara moja. Samahani.
Bila samani.
Eti unamfahamu huyo?
Namfahamu, ni jirani yangu hapa.
Alikuwa anaishi hapa. Nimepewa taarifa kuwa amehama. Unapafahamu alipohamia kwa sasa?
Ndio napafahamu.
Unaweza kunipeleka?
Naweza nikakupeleka, lakini si unaelewa hakuna cha bure, kila kitu ni hela. Kwa hiyo ukinizingatia fresh na sepa.
Okay, unataka shilingi ngapi?
Kama una buku mbili fresh, tuondoke.
Sawa. Usijali, nitakuzingatia.
Sasa dadangu, tumefika. Kwa mwalimu ndo nyumba hii hapo unayoiona.
He? Jumba lote hili kubwa ni la kwake? Amejenga?
Hapana. Nyumba yake ni ile nyumba ndogo ya ndani ile. Ndo tulimsaidia kupeleka vitu. Ila hiyo kubwa sijajua hiyo ni mwenye nyumba ni nani. Lakini inavyoonekana humu ndani kapanga. Maana mwenye hii nyumba ndogo ndo mwenye nyumba kubwa.
Oh. Basi sawa. Ila kapanga mbali. Na nakumbuka pia uliniomba 2000. Kwa kuwa umetoka jasho, ngoja nikuongezee kidogo. Asante.
Shukrani.
Aya, asante sana.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Basi unapoenda kwa makini sana, najua mimi na hofu sana kuhusu wewe. Kuwa makini tena sana.
Usijali kipenzi, nitakuwa makini.
Kweli? Sawa. Safari njema.
Na kwako pia.
Bye.
Bye.
Jackie, ina maana nilichokiona ni kweli au? Yaani una kisi naona kwa macho yangu, si ndio? Alafu ukitoka kule unakuja hapa unanidanganya tu unanipenda. Unanipenda au unampenda huyo bwege wako?
Wewe vipi kwani? Yule si ni mume wangu? Na nina uhuru naye popote pale. Sasa ndio unakuja kusema mimi sijui nimemkisi wewe.
Hivyo una akili wewe? Ungekuwa unatambua kama ni mume wako, ungekuwa unanifuata mimi? Eh? Ungetulia basi na mume wako. Acha mambo ya ajabu bwana, unanichanganya unajua.
Ina maana Fasheni unanionea mimi wivu hadi kwa mume wangu? Kumbuka wewe ni mume wangu, wewe ni mchepuko tu. Alafu kwako wewe ndo mwizi. Anavyonikisi afu unavyonionea mimi wivu, unakosea Fasheni. Na hata akitufumania hapa, wewe ndo tutaingia kwenye matatizo kuliko mimi, kwa sababu mimi nina uwezo wa kumbembeleza na akanisamehe, lakini wewe ukateseka.
Ina maana yeye ndo wa thamani sana kuliko mimi, si ndio? Na kama yeye ndo wa thamani kushinda mimi, kwa nini wewe ulinifuata mimi? Kwa nini ulikuja kwangu na kuuliza? Okay. Kama yeye ni wa thamani, endelea kuwa na huyo mume wako. Na ukiniona sehemu yoyote ile, sitaki unisalimie hata salamu yako.
Huyu vipi huyu? Ndo wangu mimi naona hivi yeye. Ah, bwana we. Utajua mwenyewe.
Fasheni, nini kinachokufanya ulie hapa?
Tamika, kusema kweli ninapitia mambo mengi sana. Moyo wangu na machungu ya vitu vingi. Lakini sasa kinachoniumiza zaidi, kila nikimkumbuka bibi yangu mzaa mama, naumia sana kwa sababu kifo chake kilikuwa cha kusikitisha sana. Hivyo basi sipaswi kusimulia sana kuhusiana na kifo chake, lakini kitu ambacho huwa nikikaa nikimkumbuka huwa naumia sana. Nalia kwa sababu ya bibi yangu.
Pole sana mpenzi, haipaswi kulia barabarani. Ukiwa na matatizo, ingia ndani. Hapa kila mtu atapita atakuona. Hem, twende ndani basi.
Sawa, nimekuelewa.
Shemeji,
Petro.
nilikuwa naomba uniweke wazi, maana tangia dada yangu aondoke kwako mpaka hivi sasa nikimuuliza sababu iliyofanya yeye aondoke kwako haniambii chochote. Kazi yake ni kunichenga chenga tu kila siku, na mimi nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Hebu naomba uniweke wazi shemeji yangu, ili nijue naanzia wapi kukusaidia.
Patro, ukweli ni kwamba dada yako nilimpenda sana sana, lakini yeye alishindwa kunivumilia kutokana na hali yangu ya maisha. Na mimi maisha nilivyoyaona ni magumu, nikaamua nijichanganye kwa wauni, kwa sababu unajua nimeona ukijichanganya kwa wauni na ukatumia akili sana kufanikiwa na kuwaga rahisi mno.
Hivi shemeji, unachokizungumza ni sahihi kabisa? Hivi unadhani kwamba shida ya umaskini ndio ilofanya dada yangu aondoke kwako au kuna kitu kingine? Naomba uniweke wazi shemeji, niambie ili nijue naanzaje kukusaidia.
Ukweli ni kwamba mimi na mke wangu tulipanga kwenda kwa mganga kwa ajili ya kutafuta utajiri. Na tulipofika kwa mganga, mganga alitupa masharti ambayo ilifaa mtoto wetu wa kwanza tumuue. Na kwa kufanya hivyo ndipo utajiri wetu utakuwa hapo. Lakini kwa kinywa chake mke wangu alitamka pale pale kwa mganga kwamba mume wangu, kwa kuwa nakupenda basi nitafanya hivyo, nikuzalie mtoto alafu kisha tumtoe kafara. Lakini cha ajabu ni kwamba tulipofika nyumbani mke wangu alibadilika na kusema ya kwamba siwezi kwenda leba alafu nimzae mtoto then nimuue kwa mikono yangu mwenyewe. Mume wangu, tafuta njia nyingine ya kupata utajiri. Kwa yale maneno mimi yaliniumiza na nikaamua kumpiga. Baada ya kumpiga, kuanzia hapo pia mke wangu alininyima kabisa unyumba, akiamini ya kwamba nikifanya naye hiko kitendo atapata mtoto na mimi nitamuua mtoto kwa mikono yangu mwenyewe. Lakini sikuendelea kuvumilia kuhusu hiyo hali na nikaamua kumfukuza nyumbani kabisa. Hivyo basi nimeamua kumfuata mke wangu kwa sababu nimegundua mimi mwenyewe ndiye nina makosa hayo. Hivyo kama utaweza kuzungumza naye Muamu, ninaomba ukazungumze na dada yako.
Sawa shemeji, mimi nimekusikia na nitajitahidi kwenda kuzungumza naye na natumai kila kitu kitakaa sawa. Basi ngoja mimi nikuache.
Oh, mama.
Dada, kumbe uko hapa?
Kaa kimya Patro. Nimesikia kila kitu ulichoongea na yule mpuuzi. Nimesikia ujinga wote uliongea na yule mpuuzi Patro. Patro mdogo wangu, sikio la kufa siku zote alisikii dawa. Mtoto sio funzo na mamaye, funzo na ulimwengu. Kwa nini unataka uingilie mambo ya dada yako?
Lakini dada, mimi sijafanya vile kwa ubaya. Najua kabisa kwamba mwanaume akifika hatua ya kukuomba msamaha, basi ni dhahiri kabisa kuwa amejutia makosa yake. Na dada, mimi namuona shemeji kabisa kwamba amejutia kile alichokifanya. Amefika hatua na kuomba msamaha, basi jaribu kumuelewa. Anakupenda sana. Anakupenda kuliko unavyofikiria dada yangu.
Patro mdogo wangu, wewe bado ni kijana mdogo sana. Wewe ni mwanaume, lakini unaweza kuwa huwajui wanaume wenzio. Kumsamehe yule mimi siwezi, mpaka pale atakapoelewa kwamba yeye ni mwanaume. Inabidi aishi kama mwanaume. Siwezi kurudi kwake kamwe. Mwanaume hajitambui, hajielewi, anavuta sigara, anavuta bangi. Siwezi kurudi kwake Patro. Na kama ukiendelea kuniambia masuala ya huyo mjinga mwenzio, basi nitaondoka na nitawaachia nyumba yenu na nitaenda sehemu ambayo hamtakuja kuniona tena.
Hapana dada, tusifike huko. Lakini mbona ni swala dogo tu la kumuelewa? Kwani mwanadamu si ameombiwa makosa na ameombiwa pia msamaha? Kwamba akikosea anahitajika kusamehewa. Mbona ni kitu kidogo tu tunatakiwa msamehe na mambo yaendelee. Acha kufikiria ya nyuma aliyopita dada yangu.
Kama ameshakiri kila kitu na unaweza ukamsamehe, please naomba umsamehe na mrudi kama zamani. Sio maisha hayo unayoishi dada yangu.
Sawa Patu, mdogo wangu. Kama unataka mimi nirudi kwa yule mpuuzi, naomba nenda kaongea naye. Habadilike kuanzia akili, mavazi mpaka muonekano wake. Kila kitu abadilike. Nilipomkuta mara ya kwanza akiwa mwanaume kamili kwenye akili mpaka kwenye mavazi yake, ndo nataka hayo sasa hivi. Pasipo hivyo, mdogo wangu, utasubiri sana kuona nikimsamehe yule bwege.
Basi sawa dada. Mimi nitajaribu kuongea naye na nakupromise kwamba kila kitu kitakaa sawa. Furaha yangu mimi ndio furaha yako wewe dada yangu. Kwa hiyo sitopenda nikuone upo sehemu ambayo haikupi furaha. Na hata mama nakumbuka aliniambia nihakikishe dada yangu tunapendana na tunaishi kwa amani. Mimi nitaongea naye shemeji na kila kitu kitakuwa bulbul. Kwa hiyo usijali dada yangu.
Nimefurahi sana, najivunia wewe mdogo wangu.
Sawa.
Mbona unanitazama hivyo kwa mahaba mpenzi wangu?
Nitaachaje kukutazama wakati wewe ndio furaha yangu. Kila nikikutazama nahisi nuru kwenye macho yangu. Yaani kiufupi, wewe ndio nuru ya maisha yangu.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Lakini huu muda sio muda wa mapenzi. Acha niende kazini, baadaye nitarudi, sawa?
Okay, usijali. Nikupikie chakula gani?
Nakupa homework. Pika chakula ambacho mimi nikila nitafurahia.
Jamani, unajua kabisa sijakuzoea, eh? Kwa hiyo sijui chakula gani unapenda. Ni vizuri ukaniambia.
Ifanye hiyo kama homework. Acha niende kazini, sawa?
Okay, kazi njema.
Okay. Bye bye.
Okay, bye. Karibu.
Asante. Samani, unaweza kusaidia maji ya kunywa? Maana nipotoka jua kali.
Okay, maji ya kunywa.
Ina maana huyu ndo mwanamke aliolewa na Frenki? Ngoja tuone.
Haya.
Samani, hivi hapa mmehamia mna muda mrefu na mwalimu Frenki?
Mwalimu Frenki? Mwalimu Frenki ndo nani?
Samani, itakuwa nimekufananisha.
Okay.
Asante.
Leo Frenki ataniambia ukweli. Aidha nibaki kwenye hii nyumba au nimpishe huyu mdada.
Yeah. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula.
Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi kweli anaumiza. Haya mapenzi, kuna watu anawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi, anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake ukamuacha, eti urudi kwake tena, huwezi kumpata, kumpata. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.